Bado ni ndani ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu ya Daniella na ikiwa ni sehemu ya 5, tunaendelea kusonga mbele. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia unaweza toa komenti yako. Tuendelee. Kama mtoto wa mitaani anaongea vipi English tena sio ya mtaani hii? Mimi nina elimu yangu nzuri tu japo ajira ndio mtihani mpaka nikaamua kujiajiri mwenyewe, kwa hiyo ninajua English ya mtaani na English ya international schools. Akaniacha mie nimebaki kujiuliza, yeye akasimama akanambia hiyo ndo sababu nipo hapa. Kama kuna nafasi ya mimi kusamehewa naomba unisamehe. Hakusubiri jibu langu akaanza kuondoka. Wewe alokuambia umesamehewa nani na kwa nini unaondoka kabla haujasamehewa? Nilimwambia baada ya kuona anaondoka bila mimi kusema neno. Na hakugeuka, ndio kwanza alikaza mwendo akaondoka zake. Nikafungua duka kama kawaida, nikapiga hesabu zangu. Baada ya Rose kufika nikamkabidhi, nikaondoka zangu. Nilienda karibu njia nzima na tabasamu, hata kucheka mwenyewe, polite, nice and caring. Haya maneno ndo haswa yalikuwa yakinifurahisha. Sijawahi kusifiwa wala kuambiwa kama hivi. Nilijikuta na tabasamu tena ya man kaja kuniomba msamaha yeye badala ya bwana wake. Song nilisonya baada ya kukumbuka ujinga wa bwana wake yule mlevi mhuni mwenye ngeo mpaka kwenye meno yake. Safari yangu iliishia Kariakoo. Huko ndo kwenye mishe mishe zangu. Maya alinipigia simu mida ya jioni akaniuliza upo wapi? Nikamwambia bado sijatoka job. Akanambia kuna dharura nahitaji kuongea na wewe. Nilistuka kidogo, dharura gani tena? Akanambia tunatakiwa kuonana. Nikasema sawa, haina shida. Akanambia nakuja hapo dukani. Nikabaki kujiuliza tu baada ya kukata simu, huyu kuna mpya zipi tena, mbona ananitisha sana? Baada ya muda kweli alifika, lakini bado hakusema, alikuwa kama ana sita sita hivi, ndo akazidi kunichanganya. Akanambia ataenda leo kulala kwangu, kwa hiyo tutaongelea huko. Nikajikuta hata mudi ya kuendelea kuwa pale dukani inakata, nikafunga tukaondoka kwenda nyumbani. Baby, naomba sana unielewe please. Muhuni nikajitengeneza vizuri, maana Maya alikuwa serious, yani kitu anachotaka kukisema inaonesha ni cha msingi sana, sio kawaida yake. Ujue unanitisha eh. No, Damian yanu unajua sijui atanianze vipi, ona. Anzia hapo hapo nitaelewa, imbu nambia haraka haraka. Don't panic please e. Okay oh. Yani hivi pale kazini kwetu pale kuna nafasi zimetoka kwenda kusoma Australia, ufadhili wa kampuni, kwa hiyo jina langu limetoka pia leo na kesho tumeambiwa ndo safari. Mungu wangu, Maya please Damian, nahitaji unisikilize. Hii ni nafasi kwangu, unajua vipi nimesota kutafuta nafasi ya kujiendeleza hii, lakini sio nje ya nchi, tena mbali kiasi hicho. Please Damian, ni miezi 9 tu. Da. Mwanaume nilichoka akili. Unajua Maya ni msichana ambaye nampenda sana. Ni msichana ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kila mwanaume anatamani mwanamke wake awe kama hivi. Sasa mie nimejaliwa msichana huyo. Nampenda sana tu. Tuna miaka 2 kwenye mahusiano yetu. Leo kesho ninahitaji kufunga ndoa na Maya. Lakini kwao ndo kulikuwa na shida kidogo, mama yake anaumwa sana. Kwa hiyo niliambiwa nisubiri mama yake apone, maana Maya ndiye mtoto pekee kwao. Familia yao sio ya hohe hahe, ni watu wenye kujiweza sana sana. Sina shaka na upendo wake, hiyo ndiyo sababu sikusita kusubiri, maana wao wanaamini ipo siku mama yake atatoka kwenye koma baada ya kukaa hapo kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Leo tena ananiletea habari za kwenda nje ya nchi. Da, kiukweli niliingiwa na hofu sana. Alinisisitiza kuwa ni kozi ya miezi 9 tu, atarudi tena Tanzania. Sasa nitafanya nini? Nikakubali tukishingo upande, mtu anaenda kutafuta elimu kwa ajili ya maisha ya kesho, kujiongezea elimu ni vyema. Na kwa pia Damian, nitakaporudi tu tutafunga ndoa. Sawa. Mbona kinyongee? Nitakumisi Maya sana, unajua vile nakupenda lakini I know baby. Mwa, alilala kwangu asubuhi nikampeleka uwanja wa ndege kwa ajili ya safari yake. Hivi ni nini kitajiri kwenye sehemu yake 6? Usisahau kusubscribe, like na kushare simulizi hizi kupita chaneli yetu ya Hastenic Production uwe wa kwanza, na usipitwe mara tunapotoa simulizi mpya.